Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbo katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili Zulula Sa ameshaitoa, ameshaileta kwetu, nami kama kawaida naileta katika lugha hii ya Kiswahili. Ndugu zangu, tema kama gisi mnavyoiona ni kuhusu asili ya uchawi. Asili ya uchawi kwa siku ya leo ni ndani ya Biblia Kalata Mbali na pia ndani ya kitabu cha Demonolojia, yaani hii ambayo inaitwa Kalata Jokwa Miango Mamidima Bobe, ambayo watu wanaweza wakaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Hii tema ya siku ya leo ambayo ni tema unapoiona kwelikweli, ni tema ambayo inasumbua walio wengi na ni tema pia ambayo kwa wengine inawafurahisha sana, maana walio wengi wa Afrika, sisi watu wa wasi, mambo ya kichawi, mambo kama haya, tema kama hizi huwa tunazipenda sana, kwa sababu zaidi sana mtu mweusi ni mtu ambaye ni wa kiroho zaidi sana, ingawa dini zinamfanya kuwa mtu wa kidini, lakini haya ndio mambo yake zaidi sana, mambo ya kiroho yawe yanatendeka namna gani. Sasa kwa siku ya leo, ndugu zangu, mtaenda kuelewa ni nini chanzo asili kabisa, chimbuko la uchawi. Maana mnajua kwamba watu walio wengi wanaongelea uchawi, wanasema mimi ni mchawi, aidha wengine ni wachawi, wal fulani ni mchawi, anafanya hivi, mchawi, mchawi, mchawi. Watu wanaongea hivyo, lakini utasikia wanasema hivyo, ila hawajui kweli kweli ni nini uchawi. Kuna baadhi ambao watasema kwamba wao walifundishwa uchawi na bibi zao, wengine babu zao, sijui wengine mama zao, za baba zao, kwamba walifunzwa uchawi na kadhalika, walio wengi, bali bila kuingia katika utaratibu wa mtetemo wa asili ya uchawi yenyewe, kujua na ni namna gani uchawi ulitokea, ulianza namna gani. Maana kila kitu lazima kitakuwa na chimbuko, kitakuwa na mwanzo wake lazima. Kwa hiyo sisi tunaenda kuingia tuone uchawi uliingia namna gani katika hali hii inayoonekana ambayo watu wataita dunia tu. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kuna filamu nyingi ambazo mnaweza mkatazama ambapo wanaonyesha filamu za wachawi, kichawi, na zaidi sana filamu za Nigeria, uchawi kwelikweli, wanaonyesha hizo filamu zaidi sana kwamba watu wanafanya uchawi, wanafanya hivi, mambo ya uchawi zaidi sana. Wataonyesha mtu ambaye wanasema kwamba anaweza, ana nguvu kabisa, ambaye anapambana na mchawi, yani wanapambana uchawi. Yani utakuta huyu mtu sio kwamba yeye ni mtu kwa mujibu wao kwamba ni mtu wa Mungu, aidha mtu ambaye anaamini huyu anaita Yesu, lakini anasema kwamba yeye ana nguvu, anaweza, alafu sasa anapambana na wachawi, mambo kama hayo. Hayo ni mambo ambayo yanatendeka ambayo mnayaona kwenye filamu, lakini walio wengi hawajui ni nini ambacho kinaendelea, na tutaingia ndani zaidi sana mpate kuelewa. Lakini wengi pia kati ya hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, maprofeti, manabii, aidha wanabii, aidha sijui mitume, jinsi wanavyojiita mabishop, aidha askofu, walio wengi watawaambia kwamba kabla ya kupokea huyu wanayeita kwamba ni Yesu, Yesu wa Nazareti, sijui Isa, majina yote ambayo wanampatia, kwamba walikuwa katika kumrazi, walikuwa katika sayansi za kichawi, yani walikuwa katika mambo ya uchawi. Sasa walipopokea huyu wanayeita Yesu, ndipo wakaachana na hayo mambo, na hivyo wanaendeleza huduma kwamba wanafanya miujiza kwa jina la huyu wanayeita kwamba Yesu. Na watasema kwamba walikuwa wakiongea na shetani, walikuwa na shetani, waliona wengine walikuwa wanaolewa, waweza wanahoa, sijui manguva za majini ambazo wataita mamiwata, mambo kama hayo. Historia kama hizo ndizo mtakazosikia, na hivyo wanawavutia walio wengi zaidi sana na kusema kwamba huyu alikuwa mtu wa shetani, anajua namna gani ulimwengu wa shetani unavyofanya kazi. Kwa hiyo tukienda kwake tutakuwa tumehifadhiwa vizuri kabisa, huyu anajua kwelikweli namna gani mambo hayo yanavyotendeka. Lakini mkiwauliza vizuri hawa wanaojiita kwamba walikuwa wakifanya hivyo, ambao wao ni wachawi, ni namna gani wanavyomwanzisha mtu ili kwamba huyu mtu apate kuwa mchawi? Uanzishwaji unafanywa namna gani? Kwa sababu sio mambo ya kukurupuka tu, ni mambo ambayo yana utaratibu wake, kuna mpango wake ambao upo. Wanafanya namna gani? Wawaeleze ni namna gani wanavyofanya ili kwenda kuanzisha watu, aidha mtu kuanzishwa katika uchawi. Ndio maana sisi tunaingia sasa ndani ya kitabu cha demonolojia ambayo inaenda kueleza kuhusiana na chanzo halisi kabisa, asili yenyewe ya uchawi.
Tunaenda kwenye sura yake ya kwanza mstari wa 358 hadi 364. Inaanza kusema demon zinashawishi ulimwengu kimafumbo kupitia uchawi na zimekuwa zikifanya hivyo daima. Hilo ndio jambo ambalo tunajua ni kwamba tangu udhihirisho wa demon katika hali hii inayoonekana, yaani shughuli zao, yaani mambo yao wanayoyafanya ni kuhakikisha kwamba wanaweka vurugu katika dunia hii. Yaani kuweka vurugu ni namna gani? Kuweka ushawishi wao katika watu, kuweka ushawishi wao katika wale wanaokataa kutembea kulingana na neno lile ambalo tunalijua, neno la kweli ambalo ni Loba, ambaye ni muumba pekee wa kweli. Alafu anaendelea kusema watu wengi wamesikia kuhusu uchawi angalau mara moja katika maisha yao. Hakuna mtu ambaye katika hali hii inayoonekana aliye na ufahamu, aliye na maarifa, ambaye atasema kwamba hajawahi kusikia hata hadithi za historia kuhusiana na swala la uchawi. Huyo mtu katika kipindi hiki hatakuwepo. Sijamaanisha kwamba watoto wadogo ambao ni wachanga ambao hawajajua chochote. Nasema mtu ambaye ana busara na hekima, ambaye anasikia na masikio vizuri, na anatambua, ameshawahi kusikia kuhusiana na swala la uchawi. Swali ni, ndivyo nilivyosema, uchawi ni nini katika hali inayoonekana? Sasa hapa tunaingia kiundani ili tuende kuona kweli kweli uchawi ni kitu gani hasa katika hali hii inayoonekana, ni kitu gani? Kuna dada yangu ambaye aliwahi kuuliza katika mkutano wa kanisa la nyumbani tulipokuwa kwenye Zoom, aliuliza kwamba uchawi ni nini? Bo, nilimpatia tafsiri ya uchawi kulingana na uelewa wake ili kwamba apate kuelewa kweli kuasi neno, kutokuwa katika neno, huu msingi tayari wewe umeshakuwa mchawi. Mtu ambaye hakubali ukweli wa neno lake Loba Titi, huyu tayari ni mchawi, kwa sababu atakuwa zidi ya maagizo na sheria zile za neno. Hiyo ni kweli, lakini tutaingia kiundani zaidi sana ili tena tuende kuambia ni uchawi ni kitu gani. Ndio maana demonolojia inauliza swali ni uchawi ni nini katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo tuende kuambia sasa uchawi ni nini katika hali hii inayoonekana. Ndio maana tunaendelea kusoma, inasema kwamba uchawi katika hali inayoonekana ni udhihirisho wa matunda ya uasi wa Bamululuma Bungulani, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu na baadhi ya wanawake duniani. Demoni pia ni uchawi huo. Wazazi wao waliwaanzisha katika siri iliyofichika ya uchawi wa juu, yani sayansi za kichawi. Hivyo demon zikawa uchawi huo. Hivyo demon zikawa uchawi huo. Maana yake ni nini, ndugu zangu? Sikilizeni kwa makini haya ambayo tunaenda kutoa kwa siku ya leo, maana kuna ufunuo wa kutosha zaidi sana kuhusiana na kipindi hiki cha asili ya uchawi. Kwa hiyo mkitaka kuelewa vizuri, ndugu zangu, ni kupenda kuambia kwamba uchawi wenyewe ni demon. Unaposema demon, yani unasema uchawi wenyewe ndio demon, yani ndio uchawi. Maana wengine wanatumia sijui mapepo. No, mapepo haijamaanisha mapepo ndio nini, kwa sababu kuna pepo ambayo inaweza kuwa pepo nzuri na pepo mbaya, lakini pepo nani, demon zote ni mbaya tu. Kwa hiyo ndio maana tunatumia demon. Hilo ndio jina ambalo liko kamili, ambalo linaonyesha kweli kweli demon. Hakuna demon nzuri hata kidogo, zote ni mbaya. Kwa hiyo wanaambia hapa, kitabu cha demonolojia kinatuambia na kinatuonyesha kwamba demon zenyewe ndio uchawi wenyewe. Ukisema tu uchawi, yani unasema demon. Kwa hiyo watu wanapowajia, mfano watu wanawajia, wanakuja kutoa ushuhuda kwamba sijui walikuwa wachawi, na wakati walipokuwa wachawi walikuwa na nguvu, walikuwa na uweza wa kichawi, na kwamba walikuwa wakiongoza demon, walikuwa wakituma demon, walikuwa wakiagiza demon waende kufanya kitu fulani, demon zinaenda, yani demon zitekeleze kile ambacho wao wanakitaka. Ndugu zangu, sikilizeni kwa makini, huu ni uongo mkubwa tena sana. Na kwa nini mtauliza hili? Haya ndio mafikra ya walio wengi ambao wako katika hizo shughuli za kichawi, maana ni wengi ambao wako katika mambo ya kichawi, tunajua. Sasa wao wanafikiri kwamba wanatumikisha demon, kwamba demon ziko pale kwa ajili ya kufanya kile ambacho wao wachawi wanachokitaka. Kwa hiyo mchawi yeyote, haijalishi ni uweza gani alio nao, anaofikiri kwamba anao, haijalishi kwamba ni wa daraja la ngapi, aza ana cheo cha namna gani katika hali hii inayoonekana, huyo mchawi hana nguvu, hana uweza dhidi ya demon, hata ile demon ya daraja la chini.
Hawezi kuwa na uweza huo, hawezi kuwa na nguvu dhidi ya hizo demon. Sasa demon hata ile ambao wanaweza kusema ya mwisho kabisa kwenye uweza kati ya demon, hakuna mchawi, haijalishi ni daraja gani, haiza uweza nao fikiri yeye kuwa nao, hawezi akajilinganisha hata na demon ambayo haina, yani ile ya mwisho kabisa katika kundi za demon. Kwa nini? Kwa sababu demon zenyewe ndio uchawi wenyewe. Mnasikia? Kwa sababu demon zenyewe ndio uchawi wenyewe, na hao wanaojiita wachawi wanapofanya uchawi ni wanafanya, yani ni demon ambazo zinawasaidia, ambazo zimo ndani mwao na ambazo zinaenda kufanya hicho kitu. Sasa wao wanafikiri kwamba wanatuma demon, no, lakini na demon ndizo zinazowatumikisha. Tutaenda kuwaonyesha ni namna gani. Kwa hiyo malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, wao walikuja kwanza katika hali hii inayoonekana, wakatembea na wanyama, na wakati walipotembea na wanyama kukazaliwa viumbe fulani, na hivyo viumbe ambavyo vilivyozaliwa vilikuwa ni demon zenyewe, hizo demon. Kwa hiyo hizo demon lengo lake kabisa, kwa nini malaika hao wa daraja hilo la tatu ambao kwa muda huu ambao tunaongea wamefungwa walikuja kutembea na hao wanyama, lengo lao lilikuwa nini? Kwa sababu wanajua pia kupitia wanyama kutatokea hesabu inayojulikana ambayo ikienea hiyo hesabu pia pamoja na ya watu, basi wao watatoweka na hiyo hesabu yao itatimia. Yaani hesabu itatimia, wao wanaondoka, wanaangamizwa. Sasa ndio maana wakazirisha hicho kikosi, wakazirisha watoto ambao ni demon, ambao watakuja katika lengo la kukomboa, yani wa kuondoa wale wanyama wa awali ambao walioumbwa kwa uzirisho wa mapenzi yake Loba Tite. Kwa hiyo wachukue nafasi ya hao wanyama, sasa hizo demon zipate kuendelea na kuangamiza, ili kwamba ile hesabu isipate kutimia. Lakini hawakuachia hapo. Baada ya hapo tena walikuja tena kwa mara ya pili, wakaanza tena wakatembea na wanawake weusi, baadhi, sio wote, wa uzao wa Pongise ambao wataita Kaini, wakazaa nao, na wakati walipozaa nao kukazaliwa rangi nyingine, na hiyo rangi ambayo imezaliwa ndio rangi ambayo inaitwa, yani ndio wazungu wenyewe. Na hili tunaloliongea linadhibitika pia hata ndani ya Biblia za kisasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, ambapo wana wa Mungu waliwaona binti za watu kwamba ni wazuri, nao wakaona kwamba ni vema, wakawachagua kila mmoja mke, mwanamke ambaye wanampenda. Na hapo ukiendelea kusoma hadi kwenye mstari wa 4, wakawaambia kwamba huu muungano kati ya hao wana wa Mungu na hao binti wa watu ulileta uzao, na huu uzao ndio walioitwa Wanefili, na Wanefili ndio nani? Ndio wazungu. Kwa hiyo tunachokiongea sio kwamba tunabuni, sio kwamba tunafikiri, lakini pia hata vidhibitisho, ingawa hawajaweka wazi kama jinsi inavyotakiwa kuwekwa, angalau pamoja na hilo tunawadhibitishia tena ndani ya Biblia za kisasa kuonyesha kwamba tunayoyaongea sio kwamba tunabuni aidha kufikiria, ni ukweli ambao upo. Sasa hao watoto watakuja nao pia, lengo litakuwa hivyo, kwa sababu tayari demon zimeshazaliwa kwa ajili ya demon, kwa ajili ya wanyama, ziangamize wanyama ili wao wachukue nafasi. Kwa hiyo hiyo rangi nyingine sasa ndio itakuja katika lengo la kutokomeza watu weusi. Sikilizeni kwa makini, yaani kutoa kabisa ile hesabu kabisa hiyo mtu isipate kutimia, isipate kuenea. Yaani hiyo rangi ambayo itakuja ndio itakuwa sasa kikwazo ili kwamba watu weusi wasisonge mbele, wasipige hatua mbele, ili kwamba kumjua muumba pekee wa kweli ambaye ni Loba anastahili kuabudiwa nyakati zote. Hayo mambo yalitendeka, hayo mambo yanatendeka na yanaendelea kutendeka muda huu. Kwa hiyo ili kwamba kudhihirisha ule uasi ambao malaika walioanguka wapate kuonekana, ule uasi wao upate kudhihirisha katika hali inayoonekana. Kwa hiyo ule uasi utachukua umbo, na hilo umbo ni umbo ambalo unaweza ukagusa. Kwa hiyo ule uasi huo wakati unapochukua umbo, ndio huu unaojidhihirisha unaonekana sasa ni nini? Ndio demon zenyewe, yaani ni uasi wa malaika walioanguka kwa utaratibu wa tatu. Kwa hiyo hayo ni matendo kamili ya malaika walioanguka ambayo yalichukua umbo, na umbo hilo ni hizo demon, na hizo demon ndio uchawi wenyewe. Kwa hiyo uchawi wa kwanza, ndugu zangu, Utakaoonekana katika hali hii inayoonekana ni demon, ndio uchawi wa kwanza. Sikilizeni kwa makini. Ndio maana Kalata Jokwa Miango Mami Dima Bobe inaendelea kusema kwamba demon pia ni uchawi huo. Kuna mkato. Kwa nini tena? Wazazi wao waliwaanzisha katika siri iliyofichika ya uchawi wa juu. Kuna mabano, yani sayansi za kichawi. Hivyo ndivyo zikawa uchawi huo. Maana tayari tunakuja kuona kwamba wao walizaliwa ni uchawi tayari, lakini tena baba zao ambao ni malaika walioanguka, sio kwamba walikuja kuzaa sijui kupena ujauzito na wakarudi. No, walizaa wakakaa nao, walichukua muda na watoto wao. Ndivyo Mulidi anatuambia, walichukua muda kwelikweli na watoto wao hapa, wakaanza kuanzisha watoto wao katika sasa uchawi ule wa juu zaidi tena, na ndipo wao wenyewe demon wakawa huo uchawi wenyewe, yani walifanywa kitu kimoja na uchawi, yani wao ndio wakawa uchawi wenyewe. Kwa hiyo ikiwa tunasema kwamba demon zinajua uchawi na tena demon zenyewe ndio uchawi, sio kwamba ni mkanganyiko, hapana. Sio kwamba mkanganyiko, kwa sababu kuna wengine ambao labda watakuwa na maarifa ambayo yako ambayo ameshuka kidogo, wanaweza wakafikiri labda ni mkanganyiko. Hapana, sio mkanganyiko ndugu zangu. Ndio maana hakuna mchawi yeyote, haijalishi wazifa alio nao, aidha atakao kuwa nao, haijalishi ni nguvu gani ambazo atakuwa nazo yeye huyu anayejiita kwamba ni mchawi, anayeweza kupambana wala kushinda demon. Huyu hayupo, hajawahi na hawezi kuwepo. Narudilia tena, hakuna yule yeyote ambaye anayejiita kwamba ni mchawi, ambaye anajiita kwamba yeye sijui ana nguvu za hali ya juu, kwamba ana wadhifa wa hali ya juu, ambaye anaweza akapambana dhidi ya demon, ambaye anaweza akashinda demon kwa sababu yeye kwamba ana nguvu. Kwa hiyo nyote mnaojua kwamba sijui mnaenda kwa mtu fulani anayejiita sijui ni hivi, ana sijui anapandisha mapepo, anafanya kitu kingine, anatoa demon, anatoa mapepo. Unafikiri wapi na wapi demon zinapigana, hata zinauana wapi na wapi? Yule ambaye anaenda kuombea au yule, yeye ana nini kwanza? Yeye unafikiri kwamba demon zinapigana kati yao? Sasa mnafikiria mchawi kwa mchawi wanapigana, sasa wanapambana? Kuna utaratibu ambao upo katika swala la uchawi. Kuna discipline ambayo ipo katika mambo ya uchawi. Sio kama hizo dini zenu za ajabu ajabu ambazo watu wanapigana wao wao wanapigana. Demon zenyewe zina discipline moja ya hali ya juu. Yaani haiwezi kawezekana demon na demon zipigane, aidha zibebane. No, itaanzia wapi? Kwa hiyo kwa sababu ili mchawi apate kushinda demon, sikilizeni kwa makini, ili kwamba mchawi apate kushinda demon wakati wa pambano, mchawi huyo anatakiwa kutumia uchawi ili kushinda demon, si ndio? Sasa namna gani utatumia uchawi ili kupambana na uchawi wenyewe? Kwa sababu demon yenyewe ni uchawi. Si unaona? Hilo haliwezekani, kwa sababu ili kwamba huyu anayejiita kwamba mchawi yeye, kwa sababu ni mtu, apate kutumia nguvu zake kwamba aende kupambana na demon. Demon yenyewe ni uchawi, na wewe mchawi, ili upate kufanya uchawi wako una haja ya demon, kwa sababu ni uchawi wenyewe. Sasa namna gani wewe utaenda kupambana na demon yenyewe? Kwa sababu na wakati hiyo demon yenyewe ndio uchawi wenyewe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba katika uchawi kuna vitengo mbalimbali vya uchawi. Sikilizeni kwa makini sasa, ndugu zangu. Hapa tunaingia sasa katika hali ya kwenda kufichua sasa ni nini uchawi kweli kweli katika chanzo chake, za asili yake. Msikilize vizuri. Katika uchawi kuna vipengele za vitengo mbalimbali. Wanafanya hivyo kwa sababu wapo tu katika kukopikopi yale mambo ambayo yanayofanyika katika ulimwengu wa kiroho, aidha tuseme kati ya walioanzishwa, watu wanaotembea kulingana na ukweli wa neno la Luba. Ndicho wanachokifanya, kwa sababu sisi tunajua kwamba katika watu wanaotembea kulingana na neno la Luba kuna watu ambao wameanzishwa, na wakati watakapoanzishwa wanaweza kapewa jukumu la kuwa nabii, jukumu la kuwa mtume, jukumu la kuwa kuhani, jukumu la kuwa daktari wa sheria na kadhalika. Hayo yote ni katika watu wale ambao wamekubali ukweli wa neno lake Luba Tete. Hilo tunalijua. Na hawa watu ambao waliochaguliwa kati ya watu, kati ya taifa ambalo linatembea kulingana na ukweli wa neno, wakaanzishwa katika kategoria moja au nyingine ya kazi ambazo zipo kulingana na ukweli wa neno lenyewe. Ndio maana nikasema kwamba kuna wengine ambao watapewa jukumu la kuwa mitume, wengine kuhani, wengine walimu, wengine wa dokta wa sheria, za daktari wa sheria, mambo kama haya yote ni katika watu wanaotembea kulingana na ukweli wa neno la Mungu. Ndivyo ilivyo pia ulimwengu wa kiroho, upande wa giza la kichawi, nao pia watakopi, watanakili yale yanayotendeka katika ulimwengu wa kiroho aweza kuhusiana na ukweli, nao pia watanakili, lakini katika maslahi yao watafanya namna gani? Kuhusiana na mambo ya uchawi, aweza asili ya uchawi ni kwamba katika uchawi kuna watu watakao ambao watapenda tuseme kwamba hawajakuwa wachawi, ni watu ambao wanataka kuingia ili wawe wachawi. Sikilizeni kwa makini. Tuchukue labda unaweza kuwa watu watano ambao wao watapenda kuwa wachawi. Wanaanza kuingia, wanaingia, wanaanza kuanzishwa, wanaanza kufunzwa. Wakati wanapofunzwa, wanafunzwa, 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 hao watu okay, tayari wanaitwa nani? Wanaitwa wachawi. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri, muwe makini zaidi sana. Lakini sasa baadaye, baada ya kufunzwa, sasa kila mmoja sasa atapenda sasa aingie katika kitengo chake cha uchawi chenyewe, lakini wote kimsingi, kwanza wote ni wachawi. Sasa mmoja yeye atasema kwamba mimi napenda kuwa mwaguzi. Mwingine atasema kwamba mimi napenda sasa kuwa mnajimu. Mwingine atasema kwamba mimi napenda kuwa muonaji. Mwingine atasema kwamba mimi napenda kuwa magician, aweza wanasema wizard mkiingereza. Kila mmoja anapenda sasa kila kitengo sasa ambacho anapenda yeye mwenyewe akifuatilie. Sasa ili kwamba apate kuwa sijui tuseme mwaguzi, aidha ili kwamba apate kuwa mwanajimu mfano, aidha muonaji, anatakiwa sasa aende kukutana na aina ya demoni hiyo ambayo inahusiana na kuanzisha watu wachawi katika uonaji, katika wizard, aidha nani magician, aidha katika uaguzi. Yani wachawi wote hawaendi katika kitengo kimoja. Yani kuna mmoja ambaye yeye yuko katika swala la uonaji, wengine anaweza kuwa katika mambo ya uaguzi, mwingine anaweza kuwa katika kama jinsi nilivyotaja, lakini kila mmoja ameenda kukutana, sio kukutana live hivi, anaenda kukutana na demon ambayo itamwanzisha katika mlengo huo. Haya mambo mnayaona, mnaweza mkaona watu wawili wanafanya fanya mambo kwamba huyu yuko katika mambo ya kuanzishwa, anafundishwa mambo ya sayansi ya mababu, mambo kama hayo. Mtaona hao watu anashindikizwa, sijui labda anashikwashikwa, anaonyeshwa afanye hivi afanye hivi, yuko katika uanzishwaji. Yeye aweza kaona chochote, lakini kutakuwepo demon ambayo iko hapo ambayo itamwanzisha katika kile kitu ambacho yeye alipenda kukifanya. Kwa hiyo wakati anapoanzishwa sasa, baada ya kumaliza huu uanzishwaji sasa ndipo atakapobeba, atabeba sasa jina kulingana na kile ambacho ameanzishwa sasa ndani yake. Nitatoa kwa mfano mchawi ambaye tayari ni mchawi atataka sasa aingie katika kitengo kulingana na kile ambacho yeye anachagua, atakapoanzishwa kwa mfano na demon ambayo tukasema kwa mfano bon tuchukue tu labda tuchukue kwa sababu kuna aina mbalimbali za demon ambazo zinaanzisha watu katika hali mbalimbali. Tuchukue mwanaume aidha mwanamke ambaye anasema kwamba yeye anapenda kuwa mwaguzi. Kwa hiyo ataenda kukutana na demon ambayo ni demon katika umbo la chatu, yaani inaitwa python. Sikilizeni kwa makini. Huyo kimsingi ni mchawi, si ndio? Kimsingi ni mchawi, lakini pia katika uchawi ataenda sasa kwenye kitengo ili kwamba apate kuanzishwa awe mwaguzi, yaani mtu ambaye anaona. Ndio maana mnaweza mkaona wengine wanaojiita wachungaji ambao wanaweza kusema anaona kitu fulani ambacho kitakuja baadaye, kwa sababu kuna wengine ambao wanatumiwa na hizo demon, kwa sababu demon zina uwezo wa kuona kitu ambacho kinaweza kuja baadaye. Wanao uwezo kwa sababu hawaishi katika majira za hali ambayo sisi tunaishi hapa. Wao wanaweza wakaona vitu kabla yetu, kuna kuhusiana na macho yetu haya ya kimwili. Kwa hiyo yeye atasema kwamba mimi nitaingia katika hicho kitengo cha waonaji. Kwa hiyo ataenda kukutana na demon ambayo ni demon mseto yenye umbo la nyoka, yaani yenye umbo la chatu yenyewe. Sasa hilo joka litamwanzisha hiyo demon, itamwanzisha, itamwanzisha, itamwanzisha. Na wakati atakapomaliza uanzishaji wake ataitwa sasa ni mwaguzi. Mwaguzi anaitwa mwaguzi. Yaani Kifaransa unaweza kusema necromancien. Huyo necromancien ina maana kwamba anaposema kwamba yeye ni mwaguzi, lakini kimsingi yeye ni mchawi kwanza. Katika sasa kile ambacho alichoingia ndani mwake sasa kuanzishwa ni mchawi mwaguzi. Unaweza kusema ni mchawi muonaji, ni mchawi mnajimu, ni mchawi mganga. Mwelewe haya mambo ambayo tunaongea, lakini wote kimsingi ni wachawi. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa kuelewa. Lakini walio wengi kati yao wanafikiri kwamba wakati wanapofanya mambo hayo ya kichawi kwamba ni demon ambazo zinawatumikia, lakini sio kweli. Yaani demon haziwatumikii wachawi, hapana, bali ni wachawi walio watumwa na watumishi wa demon. Sikilizeni kwa makini. Yaani demon sio watumishi wa wachawi, hapana, bali ni wachawi wenyewe ndio watumishi, ndio watumwa wa demon. Maana demon zinawatumia ili kwenda kufanya mabaya kwa watu. Ni demon ndio zinawatumia, zinakuja zinakupagaa, alafu zinakulazimisha kwenda uende utembee na mwanamke fulani, kwa sababu naye pia apate kupata ile raha, tamaa ambayo yani ndio wao ndio wanakutumikisha, wanatumikisha mwili wako. Kwa hiyo wewe ni mtumwa wao, wewe ndiye mtumwa. Ni wao wanaokutuma ili kwamba uende zaidi sana zidi ya neno, zidi ya sheria zile ambazo zilizowekwa, ili watu wapate tena kujitenga zaidi na chanzo chenyewe, ili watu wapate kujitenga zaidi na lile neno la kweli ambalo limeletwa, ambalo lipo tangu awali, waende zidi ya sheria za neno la Kiluba Tete, na pia kudhihirisha sheria ambazo ziko zidi ya maumbile. Hizo ni demon ambazo zinawasukuma, zinawaambia watu, zinawasukuma wale wanaojiita kwamba ni wachawi ili kutenda mambo hayo. Sasa wao watafikiri kwamba demon zinawafanyia kazi. No, hapana, ni wao ndio wanaofanyia demon kazi. Hichi ni kitu ambacho mnatakiwa kuelewa, ndugu zangu. Sasa wewe dada, kaka, unaposikia mchawi anajiita kwamba yeye ni mchawi, na tuseme kweli kwamba ni mchawi, anaweza kujidai kwamba ana nguvu, ana uwezo, anaweza akafanya hiki, anaweza akafanya kile. Hizo nguvu ambazo anafikiri kwamba anazo yeye, sio kwamba ni nguvu zake, hapana. Yaani ni kwa sababu ni demon iliyo ndani mwake ndiyo inayompatia hiyo nguvu ili afanye hicho anachotakiwa kukifanya. Lakini kwake yeye mwenyewe bila hiyo demon ndani hawezi akafanya chochote, kwa sababu ili afanye uchawi anatakiwa demon, kwa sababu uchawi wenyewe ni demon. Yaani demon ndiye iko pale ambayo inampatia ambayo inafanya hiyo nguvu, inazirisha hiyo nguvu, aiza uweza yeye anaofikiri kwamba ni demon zenyewe ndizo zinazozirisha hilo analoliita kwamba abo, ni nguvu zangu, niko na nguvu za kichawi mengine. No, hapana, ni demon. Ni demon ambazo ziko ndani ya watu ambazo zinawapatia uweza ili kufanya kile ambacho wanaweza wakafanya wao kwa jinsi wanavyofikiri kwamba wana nguvu, lakini tunajua kwamba wote hawana nguvu zozote. Kwa hiyo mchawi wa kiume aidha mchawi wa kike, katika msingi kabisa yeye anaanzishwa na baadhi ya demon. Anabaki kuwa mchawi tu kwanza, lakini akiingia katika anga nyingine, za sehemu zingine kama zilivyo nilivyosema, ndipo anaweza kabeba jina lingine, lakini kimsingi anabaki ni mchawi tu. Sasa tunaposema kwa mfano mchawi ambaye yeye amechagua njia ya kwenda katika uanzishwaji ili apate kuanzishwa na demon ambayo yuko katika umbo la dragon. Dragon ni joka kubwa ambaye ni dragon. Huyu mchawi akimaliza kuanzishwa na hilo joka ambayo ni dragon, akimaliza kuanzishwa na hilo, huyu atabeba jina la magician, as a magician, as a wizard, kwa sababu hao ndio wanaoanzishwa na demon katika umbo la dragon. Bali mwaguzi yeye anaanzishwa, yani anaanzishwa na demon iliyo katika umbo la python, la chatu. Huyu anaitwa mwaguzi. Lakini yule ambaye ameanzishwa na demon ambaye iko katika umbo la dragon, huyu anaitwa magician, huyu anaitwa wizard mkiingereza. Kwa hiyo asili ya uchawi ni malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu walioleta huo uchawi, na udhihirisho unaoonekana wa uchawi uliochukua mwili ni demon. Halafu hizo demon hizo sasa zitapata tena uanzishaji tena kutoka kwa baba zao ambao ni malaika walioanguka. Na baada ya kupata uanzishwaji nao sasa, kwa muda wao sasa, wakati wao sasa, wataanza kuanzisha watu katika hali hii inayoonekana, ili watu hao wawe wachawi, wawe waganga, wawe wa magician, wa wizard, wawe waaguzi, wawe wanajimu, wawe waonaji na kadhalika, majina yote ambao wanaojiita waganga. Kwa hiyo wanaendelea kusema kwamba demon pia ni uchawi huo. Wazazi wao waliwaanzisha katika siri iliyofichika ya uchawi wa juu, kuna mabano sayansi za kichawi. Hivyo demon zikawa uchawi huo. Demon kwa wakati wao walianzisha wengi wa hali inayoonekana. Uchawi huo pia hutumiwa na menguma madiba, yani nguva za majini, nguva za majini. Kwa hiyo aina mbalimbali za demon, ndugu zangu, huwa zinafanya kazi kwa pamoja. Kuna wachawi wengine watakaofanya kazi kwa ajili ya nguva za majini ambao wanaweza kaita mami wataa, wengine wanasema samaki mtu, lakini hakuna samaki mtu, kuna samaki mwanadamu. Lakini pia kuna wengine ambao watafanya kazi, yani wachawi katika hali inayoonekana watafanya kazi na demon za angani, yani ni demon ambazo zina umbo la ndege. Mfano tunaweza tukasema kuna demon ambazo zina umbo la ndege ambazo ni demon za ndege ambazo umbo lao kwa mfano ni tai. Yes, kwa sababu tunajua kwamba kina Yahweh wote hao ni demon katika umbo la tai. Na kuna wengine ambao kuna demon nyingine ambayo inajulikana ambayo ina umbo la bundi. Bundi. Hiyo inaitwa Esukuma Mamudima Bobe. Esukudu, yes. Esukudu Mamudima Bobe ambayo wanaita ni hiyo ni nani, ni Lilith. Lilith. Na hiyo Lilith ndio kwa mujibu wa historia zingine wanapenda kusema kwamba huyo ndiye alikuwa mke wa kwanza wa nani? Kwamba wa Adamu. Unaona, ndivyo wanavyosema.
Lakini tunawaambia kwamba hiyo Lilith ni demon ambayo ni demon ndege katika umbo la bundi. Yes. Kwa hiyo hizo ni aina, kuna aina mbalimbali ambazo hizo demon zitafanya kazi na watu walio katika hali hii inayoonekana. Wanapofanya kazi, lengo ni nini zaidi sana? Kwa sababu kitu ambacho wanafanya wao ni kitu gani? Kitu ambacho hao watu wanaojiita wachawi, tutawaambia ni kitu gani ambacho wanakifanya katika hali hii inayoonekana. Kwa nini wanakubali kufanya mambo kama haya? Kwa nini wanakubali kufanya mambo kama haya? Inapotokea kwamba kuna mtu mwanaume au mwanamke ambaye ameanzishwa sasa na nguva za majini ambayo mtaita mami wataa, hasa mtaita kwamba labda samaki mwanadamu, zikimwanzisha mtu huyu mtu bo, mkiswahili sijui wanaita namna gani, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo ni ya Kifaransa ambayo sijapata tafsiri hata mkiswahili kuhusiana na watu ambao ni wachawi wachawi. Mkifaransa wanasema wa enchanteur, lakini ni wale watu ambao wanapoanzishwa, yani wako pale kuvutia watu, yani ni kama vile yani wana mambo ya mvuto mvuto zaidi sana na zaidi sana. Unaweza kukuta kwa mfano kuna wanawake, sio wanawake tu, hata wanaume, lakini naongelea kwanza wanawake ambao ikiwa wamepagawa na demon hizo za nani za mami wata, unaweza ukawaona hata katika mwenendo wao, jinsi kutembea kwao, kuangalia kwao, kutazama kwao. Ikiwa umeanzishwa vizuri, unaweza ukajua kweli kweli huyu mwanamke amepagawa na demon ambazo ni mami wata. Lakini hayo lazima uingie katika mafundisho, na haya yote tunayapata kupitia demonolojia ambayo inatuonyesha mtu fulani huyu, ukiona hali hii anazirisha hivi, unaweza ukajua kwamba hii ni demon fulani ambayo imo ndani mwake. Kwa sababu ili kwamba upate kupambana na adui yako lazima umjue kwanza yeye ni nani. Na ndio maana hii demonolojia ni muhimu sana, na hawa watu wanaojiita kwamba ni wafanya sayansi za kichawi hawafurahii kitabu. Shetani mdima bobe hapendi kabisa, hataki hiki kitabu. Ili mseme kwa mfano, watu wengine watasema kwamba nini akina Freemason, nyinyi ni watu ambao sio watu wa Mungu, jinsi watu wengine wanavyosema. Me inaweza ikatupatia faida gani ikiwa nyinyi mnasema kwamba sisi si watu ambao ni wa Mungu kwa mujibu wenu? Kwa hiyo mtasema kwamba labda tumetumikia shetani, si ndio? Kama inaweza kuwa hivyo, me itatupatia umuhimu gani, sasa maana gani sisi ikiwa zizi kwamba kwa mujibu wenu kwamba tunafanyia shetani kazi yake, tena tunaanza kutoa tena matendo yote ya shetani jinsi anavyofanya kazi yake, sasa itamfaidisha nini shetani? Hamwezi mufikirie kwanza hicho itatusaidia kitu gani? Tutoe tena siri zote za namna gani shetani anavyofanya kazi yake, alafu tena pia mtuite kwamba sisi ni watu wa shetani. Aone kama kuna mkanganyiko tayari ambao unaingia hapa. Kwa hiyo tutumie busara, ndugu zangu, sio kwa sababu kitu ambacho ni kipya hujawahi kusikia moja kwa moja kinakupatia taabu, kinakupatia shida sana. No, sio hivyo, sio hivyo. Unatakiwa kufanya uchunguzi kile ambacho tunakiongea. Kwa hiyo ndio maana unasema hapa, msikilize sasa, lengo ni nini zaidi sana la uchawi katika hali inayoonekana? Lengo lake ni nini? Kweli lengo la kwanza niliwaambia namna gani? Lengo lilikuwa ni kubadilisha hesabu, yaani weusi wasionekane, wasiwepo. Hiyo ndio ilikuwa lengo la kwanza. Rangi nyingine imekuja ili kwamba wahakikishe kwamba weusi wanawaweka katika utumwa, wawamalize kabisa, watokomeze. Hilo halikuwezekana. Wakajaribu tena kwa namna nyingine kufanya mseto, mchango, yani wakafanya nini ili kwamba kuwe umetisi, yani kuwe damu mchanganyiko kati ya weusi, yani weusi wa zaani na wazungu nini nini, ili damu hiyo ya watu weusi ipate kumalizika, kujae basi hata bara letu la Afrika lijae na nini, lijae na wametisi ai za damu mchanganyiko. Hilo lilikuwa lengo lao, na ndio maana unaweza mkaona kwa sasa hivi kwa Afrika ya kaskazini unapoona weusi ni wachache kwa sasa hivi ambao wapo, lakini walipenda kufanya hivi ili haikushuka hadi chini, no, kwa sababu neno haliwezi likaruhusu mambo kama haya, ila hayo yote yalikuwa ni malengo. Kwa hiyo maana hata wakati huu kuna wanawake wa dada zetu ambao wako pale wanataka kuzaa na wazungu, na wanaume wengine wanapenda kuzaa wazungu, wazae na wazungu. Mkijua kwa nini mnafanya hivyo, yani mnasapoti mawazo ya shetani mlima bube. Yani wote ambao wanazaa wanafanya hivyo, aidha walio katika ndoa, aidha walio wanaotaka kufanya hivyo, mjue kwamba mko katika hali ya kutaka kusapoti shetani na wale malaika wa daraja la tatu ambao wanafungwa hadi muda huu, yani mnawasapoti yani kutimiza kile ambacho wamekuja kufanya. Maana lengo lao ni kwamba watoto wao wengine wazaliwe ili kwamba watu weusi wasipatikane, watoweke kabisa, wamalizike, kwa sababu ni weusi ndio watakaofanya kwamba hesabu ipate kuenea, na hiyo hesabu ikienea wao wanatoweka. Sasa hawezi wakapenda hivi. Kwa hiyo ikiwa wewe utaenda kuzaa na mzungu ili mulete rangi nyingine, wao watakufanyia makofi, watakupigia makofi, sema yes, ulifanya vizuri. Walio wengi wanasema kwamba mtoto damu mchanganyiko aweza metisi, nani katoto kazuri wako hivi. Uzuri ni kulingana na wewe jinsi unavyoona, kwa sababu macho yako hayajafunguka vizuri. Yakifunguka vizuri unaweza ukalia, hauwezi ukapendelea kufanya mambo kama haya. Ndio maana utaratibu ni huo, mweusi anaoa mweusi, mzungu anaoa mzungu, albino albino, metisi metisi, sasa damu mchanganyiko damu mchanganyiko. Huu ndio utaratibu, sio ubaguzi, sio nini, lakini huu ndio utaratibu ambao upo. Ukienda tofauti na hapo, unaingiza tena ule mseto ambao upo huko katika ilo lengo, zana hiyo hiyo ya shetani Mudima Bobe na kikosi chake, yaani unawasapoti ili kwamba isitokee. Na ikiwa unaingia katika hiyo support, ujue matatizo ni makubwa kwako. Kwa hiyo uchawi huo pia hutumiwa na mengu madiba, yani nguvu za majini, demoni chatu na demoni chatu na dimuti, yani majeshi, yani majini, katika lengo la kuwazuru wale wote kwanza kutoka kwa jamii ya asili, yani nyeusi, kwa kuwatenganisha na sheria na maagizo ya neno la Luba ili waangamie. Kwa hiyo uchawi ambao upo katika hali hii inayoonekana, lengo lake kwanza ni dhidi ya mtu mweusi. Ndio uchawi. Lengo la uchawi ni dhidi ya mtu mweusi. Yaani shetani Mudima Bobe pamoja na kikosi chake walipenda, walitamani kwamba weusi wote, kwa mujibu wao, weusi wote wawe wachawi tu, kwa sababu ikiwa wote watakuwa wachawi wataangamia, na ikiwa wakiangamia hawataeneza ile hesabu ambayo inatakiwa kuenea, na hilo ndio lengo lao zaidi sana. Kwa hiyo uchawi katika hali inayoonekana, iwe demon ambazo zimezidishwa, vyote vimefanywa hivyo. Lengo kwanza kuu la kwanza ni dhidi ya mtu mweusi. Huu ndio uchawi dhidi ya mtu mweusi. Tunapoongea mambo haya sijui watu wengine wanachukulia namna gani. Ndio hivi ndugu zangu, maana tunajua kwamba kabla ya uchawi huo kuzirika katika hali inayoonekana, shetani yeye mwenyewe alianza kuleta uchawi, lakini sio katika hali hii inayoonekana, bali katika ulimwengu wa kiroho, aidha katika ulimwengu wa nafsi alileta uchawi. Ni yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuleta uchawi katika ulimwengu wa nafsi, lakini ulimwengu unaoonekana ni malaika wa daraja la tatu, aidha utaratibu wa tatu, ndio walioleta uchawi sasa katika hali hii inayoonekana, na uchawi wao ndio tunaona watoto wao ambao wamezaliwa. Huu ndio uchawi wenyewe. Hili ndio chimbuko la namna gani uchawi uliingia katika hali inayoonekana. Kwa hiyo huo ndio uchawi wa kwanza wa malaika walioanguka, demon. Lakini pia rangi zingine, rangi zingine unatakiwa kuelewa hivi. Lengo ni nini? Ni kuzuia hesabu inayojulikana isipate kuenea, isipate kutimia. Ndio maana mtawaona weusi walio wengi katika wakati huu, ili kwamba mpate kuelewa haya ninayoongea kwamba ni ukweli, kwamba lengo la shetani Mudima Bobe lilikuwa kwamba weusi wote wawe wachawi. Yaani lengo ni kwamba weusi wote wawe wachawi. Kumrazi. Ndio maana mtaona katika sehemu mbalimbali, iwe inaweza kuwa Afrika ambayo ni wase na aidha sehemu zingine zote duniani ambapo weusi wapo, mtawakuta wako katika ibada za ajabu ajabu. Kuna wengine utakuta wako katika ibada za mababu, wengine wako katika ibada za mafuvu, wengine wako katika ibada za wafu, wengine wako katika ibada za mamiwa hata ambazo wataita sijui za maki mwanadamu, za maki mtu, kisi wanavyoita. Wako katika hizo ibada, wanaamini, wanasema kwamba tuko hapa tunafunzwa mambo ya mababu zetu. Yaani utakuta kwamba kuna mambo ya uanzishwaji ambao wanayafanya wao, alafu wanasema kwamba wako pale katika mambo ya kujifunza mambo ya mababu, jinsi yalivyokuwa sayansi za mababu hivi na hivi. No, ndugu zangu, mmewekwa katika mtego, mnawekwa katika mtego. Lengo la shetani Mudima Bobe ni kwamba watu weusi karibu wote wawe wachawi. Kwa hiyo msifikiri kwamba labda mnapofanya mambo kama hayo kwamba mko sahihi. No, hapana, hamko sahihi hata kidogo. Hii nawaambia. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba uchawi sasa, wakati ulipokuja katika hali inayoonekana, lazima utamgusa mtu.
Katika hali inayoonekana, hapo sema katika hali inayoonekana, yani hata katika ulimwengu wa nafsi pia, kwa sababu ni hali inayoonekana isiyoonekana, yani ni upande usioonekana wa hali inayoonekana, ulimwengu wa nafsi. Kwa hiyo uchawi wa kwanza kabisa, uchawi ambao ulikuwa wa kwanza kumshika mtu wa kwanza tuseme kushikwa na uchawi, aliyoathirika na uchawi tunaweza tukasema alikuwa ni mwanamke. Mwanamke ndio wa kwanza kulogwa, yeye ndio alikuwa wa kwanza kulogwa. Na ndio maana mtaona hata wakati huu mienendo ya baadhi ya wanawake duniani, utaona kwelikweli kwamba kwelikweli uchawi umewakuta. Ni wao ndio mnaowaona, yani hali ambayo haiko sawa kwa wakati huu, wanajiacha utupu, wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Unaweza ukaona unasema no, hakuna ni nini, kwa sababu shetani mwenyewe bana anajua kupitia huyo mwanamke huyo, hapo ndio hesabu itaenea. Kwa hiyo acha nimguse vizuri, ndio uchawi ukaenda pup kwa mwanamke. Uchawi ulianza kumgusa mwanamke. Uchawi huo pia hutumiwa na menguma madiba, yani nguva za majini, dimuti, demoni chatu na dimuti majeshi, yani majini. Kwa hiyo dimuti ambayo ni majini za jini ni kundi la demon za kidini za daraja la juu. Sikilizeni kwa makini, majini za jini ni demon za kidini ambazo ni za daraja la juu, lakini pia ni demon za kivita za daraja la juu, zina ukali wa kutisha. Zinatisha gisi mledi anavyotuambia, ni hatari hizo demon ambazo ni majini. Kwa hiyo dimuti ambayo ni majini ni kundi la demon, ni kundi wao wana, yani majeshi wanapokuja sio mmoja, wanakuja ni kundi moja. Ndio maana unaweza ukakumbuka wakati Joki Sabe alipokutana na yule mtu ambaye alikuwa amepagawa na jini, alimuuliza jina lako ni nani? Akasema sisi ni anasema dimuti. Dimuti maana yake yani ni majeshi. Yani dimuti yani ni kikosi, wao hawaingii mmoja, yani kikosi bup, kwa wanatisha. Kwa hiyo ni kundi la demon za kidini na za daraja la juu, lakini pia tena ni demon za kivita za kutisha sana. Na demon za kivita na za kidini ndizo zinazotumika katika dini zote, ndizo zinazotumika katika dini zote, hata kwa wafanya siasa, hizo demon ndizo zilizo ziko pale. Demon za kidini na za kivita ndizo zilizo katika hata mambo ya nani ya siasa. Haya mambo mnatakiwa kuyajua namna gani demon zinavyofanya kazi zao. Ili kupambana na adui lazima umjue yuko namna gani, ili upate kujua adui yako yuko namna gani. Kwa hiyo hizo demon ambazo tumesema hapa za dimuti ambazo ni majini zilitenda kazi kweli kweli katika Asia. Maana demon ambazo zilizo Asia ni dimuti, ni majini eh? Ni majini. Hata kama zinaweza kuwa na muonekano mbalimbali, lakini zote ni jini. Maana unapoenda Ulaya kuna aina zingine za demon ambazo zipo, utakuta zaidi sana huko hii wanaita mami wata ndio zinajaa sana mingu mama diba, ambazo ni nguvu za majini zaidi sana, na demon pia za nani za kidini zipo katika kila nchi. Tunaweza tukasema katika kila nchi kuna aina mbalimbali za demon. Yeah. Na kila nchi inatofautiana na nchi nyingine. Maana kama gisi ulivyo uongozi katika nchi na ndivyo demon zilivyo nazo pia. Katika nchi fulani kuna katika kila nchi kuna malaika aliyeanguka ambaye anayesimamia nchi fulani. Sikilizeni kwa makini eh? Na huyo malaika aliyeanguka naye pia ana watu wake. Ni kama vile rais ambaye ana mawaziri wake pia. Hadi kwenye vijiji, hadi kwenye vitongoji kuna demon. Yaani unaweza kukuta kwa mfano katika kijiji fulani utakuta kwamba kuna hali nyingine ambayo mambo hayapiti vizuri, kama vile ujambazi sana kuliko unaposema sehemu fulani afadhali. Ya, inategemea na demon ambazo zipo hapo. Maana nazo pia ziko katika viwango mbalimbali. Kuna demon zingine ambazo zina za daraja ya juu na zingine. Na ndio maana unaweza kuwa sehemu fulani unaona mambo yako hayaendi vizuri, lakini unapojaribu kuhama kwenda sehemu nyingine unakuta kwamba kila kitu kimefunguka, unaanza kufanya mambo yanapita vizuri, na unajiuliza kwa nini? Ni hivyo. Haya mambo mnatakiwa kuyaelewa jinsi yalivyo, kwa sababu kila nchi kuna demon, kuna malaika walioanguka na kikosi chake. Katika kila kata, katika kila kitongoji Yani wao, yani hey, Luba tusaidie kupitia neno lako. Sasa kwa hiyo hizo demon baada ya kupewa mafundisho zaidi sana tena katika uchawi ule wa juu, nazo pia kwa wakati wao zikaanza kuwaanzisha sasa watu wengi. Na kipindi hicho kuna wafalme ambao walianzishwa na demon ambao wakaanza kufanya mambo ya vita vya kiroho wakitoka nje ya miili yao, lakini si kulingana na ukweli, lakini walifunzwa hivyo kupambana vita vya ajabu ajabu. Mambo yote ambayo mnaweza mkaona ndani ya Biblia za kisasa, walienda kupigana huko na vilikuwa ni vita vya kiroho hivyo, walikuwa wakitoka nje ya miili yao na kwenda kupambana. Hata hayo tunayaona katika Bebotedi ndani ya Biblia Kala Tambale sura yake ya 14 mstari wa 4 hadi 5 inasema hivi: kisha wafalme washindi walichukua udhibiti kamili juu ya ufalme wa Weya na Sepe, yani Sodoma na Gomora. Hapa ni kipindi cha yule ambao wataita Sango, ambao wataita Abraham, lakini sisi tunajua kwamba ni Sango na Mboti ambaye ni Lutu. Sasa kuna wafalme ambao waliingia katika vita kati yao na walikuwa wasioanzishwa kwa sababu walikuwa tayari wameshafundishwa mambo ya uchawi namna gani kutoka nje ya miili yao na kwenda kupambana vita kama hivyo. Sasa ndio wakasema kwamba kuna baadhi ya wafalme ambao walibeba nafasi, walibeba ushindi huo, waliwapiga wengine, waliwavamia wengine, wakachukua maeneo yao. Kisha wafalme washindi walichukua udhibiti kamili juu ya ufalme wa Weya na Sepe na juu ya falme zingine kadhaa, na vile vile wa kimwili, yani za kimwili, yani akachukua hata udhibiti katika hali hii inayoonekana, sio tu katika hali isiyoonekana, lakini pia katika hali hii ya nyama walichukua udhibiti. Alafu anaendelea kusema walimteka nyara Mboti ambayo wataita Lutu, mwana wa kaka yake Sango, kwa lengo la kumgeuza kuwa mchawi. Kwa hiyo walimshika Mboti wakampeleka. Lengo lao ilikuwa nini? Limfanya awe pia mchawi. Kwa sababu mimi nawaambia ulimwengu wa giza la kichawi, yani ulimwengu wa kichawi, lengo lake ni kwamba watu weusi wote wawe wachawi. Hilo ndio wanapenda, hilo ndio wanataka zaidi sana. Unaona ndugu zangu. Kwa hiyo walimchukua Mboti wakambeba, lakini tunajua kwamba Sango alienda akatoka nje ya mwili wake akapambana hadi akamleta moja kwa moja. Hiyo historia ipo ndani ya kitabu cha Bebotedi sura yake ni Mwanzo 33 mstari wa 34 36 unasema wana wengine wa Tindi ambaye wataita Yakobo wa Yakobus walichoma vitabu vyote vya uchawi na kuharibu sanamu zote za eneo hilo, kwa sababu walitaka kumvunjia heshima dada yao kiroho. Hiyo ni historia ambayo mnaweza mkasoma ndani ya Biblia za kisasa ambao walibadilisha kwamba kuna binti wa Tindi ambao watasema Yakobo ambaye ni Dina kwamba alibakwa nini, na haya mambo hayakuwa hivyo. Walitaka kujaribu hivyo, ilikuwa katika ulimwengu wa kiroho. Maana Dina ambaye ni Mubakwedi ndio jina lake, alikuwa akitoka nje ya mwili wake ili kwenda kuwatazama wanawake wa eneo ambao walikuwa wakiishi, kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo la kawaida, sio kwamba ni uchawi. Mtu anayetembea kulingana na ukweli wa neno la Luba alikuwa na uwezo wa kutoka tu na anaenda kufanya vita, anaweza akaenda sehemu fulani. Ilikuwa ni njia nyingine ya usafiri, ndio tukasema, ambao alikuwa wakitumia. Kwa hiyo alikuwa akienda kuwaona wanawake wa eneo, akakutana na mchawi njiani katika safari yake. Sasa alitaka kumsumbua, kumbaka tuseme, lakini haikuwezekana. Sasa kaka zake walipopata hiyo taarifa gisi walivyotaka kufanya, ndipo asiri ikapanda, kwa sababu mtu wa kiroho unaweza ukakasirika, ni uko na haki. Asiri ikapanda. Sasa ndipo wakaenda kufanya namna gani? Ndio wakasema kwamba hapa wana wengine wa Tindi walichoma vitabu vyote vya uchawi na kuharibu sanamu zote za eneo hilo, kwa sababu walitaka kumvunjia heshima dada yao kiroho. Kwa hiyo wakavunja. Kwa hiyo kulikuwepo tayari na vitabu vya uchawi. Yes, kulikuwepo tayari kipindi hicho, yani watu weusi walio wengi zaidi sana walikuwa tayari wameshaingia katika uchawi wa hali ya juu. Mnaona ndugu zangu, kama muda huu wengine, japokuwa uchawi wa wakati huu sio kama wakati ule, maana wachawi wa sasa hivi sio kama jinsi walivyokuwa hapo awali. Wachawi wa sasa hivi ni sumu nini, wanategeana huu ndio uchawi ambao upo, lakini hawa wachawi wa kipindi hicho walikuwa wakitoka nje ya miili yao na kupambana. Wanasema nitaingia katika usingizi wako bana, kuingia, anafanyia mambo mabaya. Yalikuwepo hapo awali, lakini muda huu hayapo, kwa sababu ulimwengu wa kiroho umefunga hilo, yani ilikatazwa.
Ndio maana mimi nawaambia hivi ndugu zangu. Kwa hiyo walipofanya hivyo, walikasirika, wakaenda wakabomoa vitu vyote ambavyo wanafanya, sijui mambo ya sanamu, wakaribu, wakachukua vitabu vyao ambao walikuwa navyo wao watu waliotenda hicho kitendo, walichotaka kutenda hicho kitendo, wakaunguza, wakaunguza, wakaunguza hivyo vitabu vyote vya uchawi. Na hivyo vitabu vya uchawi vina jina lake. Yeah, kuna vitabu vina jina lake ambayo inaitwa, mmoja inaitwa wasema namna gani hicho kitabu? Necronomicron. Yeah, Necronomicron. Ni kitabu hicho, wanasema kwamba ni kitabu ambacho maandishi yameandikwa kwa damu ya binadamu, ya mtu, na peji kwamba ni kwa ngozi ya nani ya nyama ya mwili wa nani wa mtu, ndivyo anavyosema kwa hivyo vitabu vya kichawi vilivyokuwa hapo awali. Sasa hapo awali kulikuwa nini? Yaani kulikuwa shule. Muledi anatuambia kwamba kulikuwa shule pia za wachawi. Watu walikuwa wakifundishwa uchawi. Kulikuwa shule za uchawi. Yaani watu wanapangwa na, kwa mfano wewe unataka kuwa magician, unawekwa hapo as a wizard. Wewe unapenda kuwa sijui mwanajimu, kuko sehemu yako, yani unaenda uanzishwa, kuna kitabu ambacho kipo. Hivyo vitabu yani utafundishwa, utasoma, kulikuwemo na picha za demon mbalimbali, unafunzwa, unaanzishwa. Yani unaanzishwa katika hilo. Na bado ukimaliza, yani unapagawa na hiyo demon, uliisha kuwa mtu. Yani Muledi anatuambia kulikuwa uchawi kweli kweli wa kutisha katika kipindi hicho. Na yote watu walikuwa wameanzishwa na hizo demon, wanafunzwa mambo kama hayo ili wawe wachawi, waende zaidi sana zidi ya maagizo ya sheria zile za neno la Kilobatete. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo yanatendeka ya uchawi, lakini walio wengi hawako makini. Mnatakiwa kuwa pia hata makini wakati mnapoangalia filamu mbalimbali. Muwe makini sana, kwa sababu unapoangalia filamu, kuna filamu zingine ambapo labda unaweza ukaona mtu wanaonyesha kwa mfano makaburi. Wanapoonyesha makaburi, utakuta labda kwenye kaburi, aza karibu ya kaburi kuna mtu ambaye labda anasoma kitabu fulani. Anaweza kuwa anasoma kitabu fulani, aidha anaweza kuwa akiomba, yani kufanya incantation, yani kufanya wale mahombe, yani kunuia, sijui wanaita namna gani. Lakini wakati anapohoma, boom, moja kwa moja unakuja kuona kwamba kuna moshi ambao unatoka tu, boom, unatoka mbele yake. Tayari ni nini? Yani wanapokuonyesha hapo, wakati anapo, ikiwa unaona aina hizo za filamu, yani uelewe moja kwa moja kwamba huyu aliye pale, yani yuko katika uanzishwaji, yani anaanzishwa. Na anaanzishwa, demon ambazo zinamwanzisha ni demon za ukoo. Yani demon ambazo ni za ukoo, ni demon ambazo zitamfanya, yani ni zile ambazo zinaweza zikachukua muonekano wa wafu. Ya wanasema kwamba ni roho za wafu, ndivyo wanayosema. Lakini tunajua kwamba mfu, mtu ambaye amefariki, roho yake imeenda, haiwezi ikaonekana, haiwezi ikapatikana tena kuonekana sehemu yoyote. Lakini tunajua kwamba ni demon zenyewe ndio roho za wafu, kwa sababu ndizo zinazochukua muonekano wa yule ambaye amefariki, ambao sasa wanaweza wakaja usiku, wanaongea na wewe, wanakuonyesha mambo kama haya. Hizo ni filamu ambazo watu wanaona, lakini wanaona kama ni kawaida. Kuna filamu zingine ambapo unaona kwamba mtu anaongea na mke wake, aidha mume wake ambaye alifariki, anakuja anamsaidia, aidha mtoto wake yuko yatima, anaenda, mama yake anakuja anamchukua, anamweka sehemu fulani na mwingine. Hizo ni filamu ambazo ni za kichawi bila yeye kujua. Yaani naposema kichawi, yani zinawaanzisha, zinawatayarisha katika maarifa mengine ambayo hamwezi mkajua ni nini ambacho mnakifanya. Kwa hiyo muwe uangalifu zaidi sana na kujua ni nini ambacho mnaangalia, aidha kwa nini mnaangalia. Haijakatazwa kuangalia filamu, haijakatazwa, lakini mnaambiwa muwe makini tu na kujua kwa nini mnaangalia hili na hili mnaangalia. Muwe na sababu ambazo ni za msingi. Mnajifunza kitu gani katika haya? Haijakatazwa, lakini haijakatazwa kutazama filamu hapa, haijakatazwa. Katika kitabu cha Bebotedi, yani Mwanzo sura yake ya 38 mstari wa 30 nasema kikundi cha demon kilifika kikiandamana na wachawi wa kiume na wa kike wenye vyeo vya juu waliokuwa wakielekea Wasepongo, yani Afrika Kaskazini. Hii ni historia ya kina nani? Hii ni historia ya yule ambao wataita kwamba ni Yusufu. Yusufu alikuwa na ndugu zake, lakini kabla ya kuwa na ndugu zake ni kwamba ndugu zake waliondoka nyumbani.
Na ikapita muda wa kutosha, baba yake sasa ndipo akamwambia Yusufu, nenda ukawatafute kaka zako. Lakini ndani ya Biblia za kisasa ni kama vile mtu anajiendea anatoka. No, wao walikuwa wakitoka nje ya miili yao. Yaani kaka zake walitoka nje ya miili yao wakaenda, wakaenda wanasafiri. Ilikuwa ni kawaida, sio kwamba ni uchawi, kwa sababu walikuwa kulingana na ukweli. Naye pia nani Yusufu, naye pia ambaye ni Kolaita, akatoka nje ya mwili yake akaenda akatafuta. Sasa anatafuta ndugu zake, akakutana na baba mwingine, ni katika ulimwengu huo eh? Akaonyesha umeona kaka zangu wale wameingia, akamwambia no, sijawaona mambo kama haya. Akaendelea, lakini huko mbele akawakuta au akashangaa, namna gani umekuja huku, umekuja mambo kama hayo. Hayo yote sio lengo. Lakini ikafika wakati ambapo sijui walifanya njama kwamba wao wamuuze, aza sijui wamuue, wafanye mambo mengine, wakasema kwamba no, sio vizuri kumuua, wakahata wamemweka, wamemtumbikiza katika shimo fulani. Ndani ya Biblia za kisasa watasema shimo tu, lakini tunajua kwamba ndani ya Biblia Kala Tambali, ndio hapa tutasoma kwenye mstari wa 34, Bebotedi 38 34 inasema, ghafla wakati kaka zake Kolaita waliona demon zikiandamana na wachawi wa kiume na wa kike wenye vyeo vya juu waliokuwa wakipitia hapo, walikimbia mara moja na kurudi katika miili yao ya kimwili, wakiacha Kolaita katika shimo la nafsi. Yaani wakati walipomweka katika hilo shimo la nafsi, hilo shimo la nafsi mlele anawaambia kwamba ni yani ukiwekwa humo ndio watu unaweza ukaona mtu huku duniani ameshakuwa kichaa, yuko kichaa, kichaa, mambo kama hayo. Sitaingia ndani kwa sababu sio mada. Sasa walimwacha ndugu yao humo, alafu baadaye tena wakaona no, ndugu wetu no, hapana, ni ndugu wetu, twende kumtoa kwa sababu sio vizuri. Sasa walipokuja sasa ili kwamba wapate kumtoa, ndipo wakatazama wakaona kuna wachawi ambao wanakuja na wanaandamana pia, wako na demon. Sasa wakasikia woga, wakahisi woga, ndipo wakakimbia. Walikimbia na nanga, walirudi moja kwa moja ndani ya katika miili yao pap, wakamwacha Kolaita katika hiyo shimo ya nafsi. Sasa ndipo hao wachawi wakafika pale, ndio wakamkuta Kolaita. Sasa ndani ya Biblia za kisasa watasema kwamba walikuwa Wamediani ndio waliokuja, wakamkuta Yusufu, wakamchukua, wakampeleka hadi Misri, wakaenda kumuuza kwa nani? Kwa Potifa. No, hapana, haikuwa hivyo, sio kwa namna hiyo. Historia sio hivyo ndugu zangu, historia sio hivyo. Kuna mambo mengi ambayo yamebadilishwa, mengi sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitendeka, ila walikuwa nje ya miili yao, sio kwamba labda walikuwa wakitembea tu hivi hivi, no, na sio kwamba walikuwa ni uchawi kwao, hapana. Kwa hiyo hayo mambo ya uchawi ndugu zangu yaliendelea katika taifa, yaani taifa lilikuwa likitembea katika woga. Walio wengi walijihusisha na mambo kama hayo, na kuna wengine ambao wao walikuwa kabisa wakivamiwa kila wakati, hadi ikafika wakati ambapo no, wakaanza kuangalia tutafanya namna gani, tutapata msaada wapi ili kwamba tupate kutokana na hii hali ambayo ipo, uchawi ambao unatuvamia. Ndio maana ilitakiwa sasa kuje mkombozi mmoja ambaye atakaye kuja kuwakomboa watu weusi katika kipindi hicho ambao walikuwa wamevamiwa zaidi sana na uchawi. Na huyo mkombozi tunamjua ni kwa jina la Busi ambaye watamuita Musa. Ndio maana kitabu cha Bebusedi ambacho ni Kutoka ndani ya Biblia Kala Tambali sura yake ya kwanza mstari wa 19 hadi 22 inasema namna gani? Katika kipindi hiki kirefu, sehemu kubwa ya wakazi wa Wase iliugua kwa sababu ya ukandamizaji mbaya wa demon dragon ya baharini. Nasimama kwanza hapa ndugu zangu. Yaani kipindi hiki ambacho nimesema ni kwamba ni wakati huu ambapo watu weusi, sio wote, sehemu kubwa kabisa ya watu weusi wasioanzishwa, maana walioanzishwa hawawezi wakavamiwa na demon, wanaweza wasioanzishwa walioneemiwa wanalindwa. Waliona kwamba wamegandamizwa zaidi sana, kuna aina fulani ya demon ambayo iliwavamia, na hii demon ambayo imewavamia hawa watu weusi ndio watachukua historia watabadilisha, wataweka ndani ya Biblia za kisasa, watasema kwamba ni Farao. Unaona, watasema kwamba ni Farao aliyewaweka watu weusi, aliyeweka wana wa Israeli katika utumwa. Sasa wakasema kwamba Musa yeye alizaliwa katika kipindi cha utumwa. Sikilizeni kwa makini, na ni Musa ndiye anayetakiwa kuja kuwakomboa. Musa amezaliwa yani kwenye mwanzo wa utumwa Ule mwanzo huo, Musa akazaliwa. Musa akachukuliwa na binti wa Farao akafanya miaka 40 katika Misri. Akatoka huko akaenda Midiani akafanya miaka 40. Kwa hiyo Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa uongo wa Israeli, akamkuta akamwambia kwamba nenda uende kuwakomboa wana wa Israeli katika utumwa nchini Misri. Tayari Musa ameshakuwa na umri wa miaka 80, anaenda kuwatoa, anakuja nao. Alipofika njiani, watoto wakapenda kwamba wapate maji, sijui nini. Oh, Musa alijitukuza nini? Mungu naye atasema kwamba hautafika tena, nitakuua hawa hapa hapa. Ikaandikwa ikasemekana kwamba Musa alifariki na umri wa miaka 120, na ni yeye aliyetoa wana wa Israeli katika utumwa. Ila utumwa huo wanawaambia ulifanya miaka 400. Mtu ambaye amemaliza utumwa alizaliwa kwenye mwanzo wa utumwa wenyewe na amefariki na umri wa miaka 120, lakini wanawaambia kwamba utumwa ulifanya miaka 400. Musa alikuwa na miaka mingapi? Alifariki na miaka 120. Sasa utumwa ulifanya miaka 400. Naye Musa alizaliwa kwenye mwanzo kabisa wenyewe wa utumwa. Huyo Farao alikuwa na umri gani? Binti Farao alikuwa na umri gani? Wanapotaka kuiba wanaiba, eh? Lakini unapoangalia nakuja kuona kwamba hakuna mantiki. Walipokuwa wakiandika hawakuwa wanajua wanaandika kitu gani. Lakini historia, mambo yote, hiyo video ipo, mnaweza mkaiangalia kwenye channel hapo tayari, mnaweza mkaiona ndugu zangu, mnaweza mkaangalia, haijawa vibaya kuangalia kujua ni nini ambacho kiliendelea. Lakini sio hivyo, yaani ilikuwa ni demon ambayo ilikuwa inawaweka baadhi ya watu weusi katika utumwa. Sasa wakalalamika, na kweli malalamiko yakasikika, wakapewa msaada, wakatumiwa mkombozi ambaye ni Busi atakayewaokoa katika kipindi hicho. Alipambana na demon hiyo. Historia yote tumeshawahi kuiongea. Ndio anasema katika kipindi hiki kirefu sehemu kubwa ya wakazi wa Wase iliugua kwa sababu ni sehemu kubwa, kwa sababu ya ukandamizaji mbaya wa demon dragon ya baharini. Walilalamika na vilio vyao vilipanda kutoka kwenye kina kirefu cha utumwa wao wa kiroho hadi kwa Mutatedi. Kwa hiyo walilia na kilio kikamfikia hadi Mutatedi, na Mutatedi akasikia kilio chao. Kisha Mutatedi alitangaza uhuru wao kupitia kuingilia kati kwa mkombozi kutoka kwa jamii ya watu weusi. Habari hizo ziliufikia ulimwengu wa uchawi ambao ulifadhaika sana, pamoja na waganga wote wa mamajusi, waaguzi, wanajimu, waonaji, walozi na wachawi kutoka pande nne za dunia. Yaani ilikuwa ni kikosi ambacho kilikuwa kimevamia watu weusi katika kipindi hicho, wale wasioanzishwa sehemu kubwa. Sio kwamba ilikuwa, yani ilikuwa ni dunia, yani tuseme kona zote. Yaani ulimwengu wa giza la kichawi ulikuwa umetawaza kabisa kabisa uchawi wao katika bara kwa wale ambao wasiokuwa kulingana na neno la Kilubatete. Kitabu cha Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 365 hadi 371 nasema uchawi huu ulitawazwa kwa baadhi ya wasioanzishwa. Sio mnaona kama jinsi nilivyosema, wazungu na damu mchanganyiko kupitia menguma madiba, yani nguva za majini, demon chatu na dimuti majeshi, yani majini. Hivi ndivyo walivyokuwa wachawi wa kiume na wa kike wa kutisha. Kwa hiyo hizo demoni nazo pia zikachukua nafasi ya kuanza sasa kuanzisha sasa wale wasioanzishwa ambao ni weusi wasiotembea kulingana na ukweli wa neno la Luba, pia wazungu na damu mchanganyiko wakaanzishwa katika mambo ya kichawi. Msifikiri uchawi labda huko tu barani Afrika, hata huko tuliko kuna wazungu wachawi wapo. Hata kabla tujaja tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna hao wanaosema waganga ambao wanaopandisha sijui wanapandisha mapepo yao, kwamba tuliambiwa kwamba wapo huko. Msifikiri kwamba labda uchawi huko tu wasi Afrika tu, no, hata huko tuliko nao pia ni wachawi. Kuna wachawi wa kutosha sasa, wazungu kati ya wazungu. Uchawi katika vilindi vyake vya kutisha zaidi uliotokana na Bamululu Mabungulani, yani malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, umesababisha na utasababisha mapigo mengi kupitia menguma madiba, yani nguva za madini, dimoni chatu na dimuti majeshi, yani majini, ikijumuishwa jamii zingine za demon. Kuna watu wengine katika hali hii inaonekana na hata katika filamu mbalimbali ambazo watu waliwahi kuona za Nigeria zaidi sana, watasema kwamba wanaona kuna mwanaume aidha mwanamke ambaye amemweka mwanaume ndani ya chupa. Yaani kuna mwanamke ambaye ameweka mwanaume ndani ya chupa. Unaweza ukaweka mwanaume ndani ya chupa namna gani? Kwanza hata kama ukimweka katika chupa atapumua namna gani? Je, anaweza kania katika chupa ambao watu wanamaanisha? Wanaposema chupa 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 wanamaanisha kitu gani? Maana ya kuweka mtu katika chupa, chupa itawakilisha taa. Yes, msikilize kwa makini. Na humo ndani ya hiyo taa kuna uwakilishi wa jini ambayo iko ndani, dimuti ambayo itaitwa na itaitwa, inapoitwa itatoka katika hiyo taa, pap, itatoka. Na wakati inapotoka inaenda kumpagaa mtu. Inapompagaa mtu alafu inamleta kwa kiwakilishi tuseme, inamleta na kumuingiza katika hiyo chupa. Hiyo ndio system, ndio wanapenda kuonyesha namna gani mtu anapopagaa. Lakini wao watatumia chupa chupa, lakini hawajui nini ambacho tunachokiongelea. Wao huharibu kimafumbo walio dhaifu, yani wasio na kiroho, wasio na hali ya kiroho. Huwafanya wengine kiroho na kiakili kuwa chini ya mafundisho ya uongo kupitia demoni za kidini za daraja la juu. Ndivyo tunavyoona kwa wakati huu. Hizo dini zote ambazo zinasemekana kwamba zimefunuliwa ni demoni ambazo ziko chini ili kuwaweka watu weusi na wengine na rangi zingine, kwa sababu sio tu weusi walio katika hizo dini, wanawaweka. Ni uchawi. Dini zote ni uchawi wa waziwazi, ni uchawi ambao uko wazi. Dini lengo lake ni kwamba watu wote wazidi kuwa wachawi, kwa sababu ni uchawi kamili ambao upo katika dini zote, katika hali hii inayoonekana. Wao huharibu kimafumbo walio dhaifu, wasio na kiroho, huwafanya wengine kiroho na kiakili kuwa chini ya mafundisho ya uongo kupitia demoni za kidini za daraja la juu. Husababisha utasa wakati wa ndoto za usiku kupitia mionekano inayojulikana na ya demon succubus na incubus. Utakuta mtu unalala unaanza kuota kwamba kuna jirani ambaye labda kuna mwanamke aza msichana ambaye ulikuwa unamtamani, aza unampenda, aza jirani yako, aza mfanyakazi mwenzako, aza kuwa kijana, aza kuwa mvulana, aza kuwa msichana, tunamaanisha mwanamke. Unaota ndoto tayari kwamba unafanya naye mapenzi, unafanya naye mapenzi, sasa sijui mna katika kufanya ngono, mambo kama hayo. Ni demon ambazo unafanya nazo ngono, zinaitwa incubus na succubus. Yaani ikiwa ni mwanaume ambaye anatembea na mwanamke, yani ni demon succubus, succubus ambayo inakuja. Ikiwa ni mwanamke ambaye ni mwanaume ndio amemjia, ni incubus, hiyo ndio inakuja, yani demon, yani wanaitwa demon midima kanja, ndio inaitwa katika lugha ya asili midima kanja. Na midima kanja maana yake ni roho wa bakaji, yani ni demon ambazo zinabaka wanawake au wanaume usiku, kwa hawakuombi ruhusa au mengine, wanakuja kufanya nawe tendo hivi. Na hizo demon zinawafanya wanawake wengi kuwa matasa, zinawafanya watu kuwa matasa. Wewe utafikiri kwamba unaota tu. No, sio ndo, ni kitu ambacho kipo kikawaida kabisa, kipo kabisa. Usifikiri kwamba labda ni ndoto tu. No, kiko ni kawaida. Kinakufanya, inaweza ikakufanya uwe tasa, kwa sababu kinachukua nishati yako, zinachukua nishati yako. Na hapo kuna mara wengine, kwa sababu tayari umeshakuwa hauna tena, wewe si mwaminifu hata katika ulimwengu wa kiroho. Ikiwa hata kama una mume wako, haujatembea na huyu mwanaume wa usiku, haujaona chochote, labda hata mume wako alikuwa akikuridhisha vizuri, lakini kwa sababu umeshakuwa uaminifu haupo tena, unafanya mambo hayo katika usiku, hata mume wako akija kupita juu utaona kwamba anapita pita juu, kwamba hakuridhishi. Haya mambo yanatokea familia za kutosha sana na ndoa sana ambazo zinaharibika kutokana na haya mambo. Vivyo hivyo hata kwa mwanaume, mwanaume atapenda staili ambazo anazoziona kwenye hayo mambo, mke wake naye afanye hivi. Asipofanya hivyo, matatizo yameingia.
Au wewe mwanamke gani? Au jua hata kugeuka, au kwa kama vile sijui ni saki ambayo iko pale tu nini, ni makaa aiza nini mambo kama haya. Kwa hiyo ndoa za kutosha sana zinaharibika kwa sababu ya hizo aina za demon ambazo zinawajia watu usiku, na watu wanaona kwamba labda wengine wanaona kama ni kawaida, wanaita nightmare. Nightmare ni kitu gani? Lakini mtu anapokuwa katika ulinzi wa neno la Luba, haya mambo hauwezi ukayaona, haya mambo hauwezi yanaisha moja kwa moja, yanaisha. Kuna shuhuda za kutosha zaidi sana kuhusiana na hayo mambo, ndugu zangu. Kwa hiyo msio na wasiwasi, ukweli ndio huu, karibieni katika ukweli, msio na wasiwasi, msiogope chochote. Sasa ndio maana umbo la kwanza kabisa lenye uhai lililowasiliwa na uchawi katika hali inayoonekana alikuwa mnyama, na wa pili alikuwa mwanamke. Yaani mnyama ndio alikuwa wa kwanza kuvamiwa, kuasiriwa na uchawi, na mwanamke akawa wa pili. Unaona? Yaani kiumbe cha kwanza katika hali inayoonekana kilichovamiwa kabisa na uchawi, cha kwanza ilikuwa ni nyoka, joka kubwa ambaye ni dragon. Ndio maana mtaona walio wengi wanaojiita waganga, wachawi, mtawaona kila mara wanapenda sana kuwa na nyoka pembeni yao. Yaani nini? Kwa sababu ni mnyama wa kwanza ambaye alishikwa na uchawi. Kwa hiyo wanamtumia huyo zaidi sana, kwa sababu unaweza ukajiuliza kuna uhusiano gani kati ya nyoka na uchawi? Kwa sababu nyoka ndio alikuwa wa kwanza kupewa uchawi, na ndio maana wachawi wengi wanatumia nyoka katika mambo yao. Hamjaelewa hayo? Nataka kwenda kumalizia sasa. Kuna mambo mengi ambayo yapo, na nimesema kwamba kuna filamu za kutosha sana ambazo watu huwa wanazitazama, lakini hawajui kwamba hizo filamu za kutosha sana ni mambo ya kichawi ambayo yanatendeka ndani yake. Mureda alituambia kuhusiana na hizo filamu za huyu wanayeita Superman. Superman ambaye anaruka huko na huko, Superman. Mureda anatuambia huyu yule kwanza mwenyewe ni mchawi. Mnapoangalia ile filamu ya huyu nani Superman ni mchawi. Hiyo wanayoita sijui Harry Potter, wote hao ni wachawi. Ni mwaguzi huyo nani huyu Superman ni mwaguzi. Kwa nini? Kwa sababu unapotazama filamu yake moja, baba yake mlezi alifariki, akiwa anaonyesha kwamba anazungumza na baba yake ambaye amefariki. Yuko katika ulimwengu mwingine, lakini anazungumza na baba yake ambaye amefariki. Yuko katika contact na baba yake ambaye amefariki. Tayari huyo hivyo, tayari huyo anayefanya hivyo ujue kwamba yeye ni mwaguzi, yani ni necromancy, yani wizard. Hili ndio mnatakiwa kujua. Hivi amjui ni jumbe ngapi ambazo zinapatikana katika hizo filamu ambazo wanatengeneza? Mnafikiri kwamba wanatengeneza hawajui ni wanachokitengeneza? Wanajua na wanapangilia vizuri, wanatayarisha watu vizuri. Ndio maana umbo la kwanza kabisa lenye uhai lililoathiriwa na uchawi katika hali inayoonekana alikuwa mnyama na wa pili alikuwa mwanamke. Baadaye wanawake wengi wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, wakawa wachawi wa kutisha. Wanawake hao walianzishwa na Mengo Madiba, yani nguvu za majini, demon chatu na dimuti majeshi, yani majini, katika lengo la kuharibu. Nguvu za kichawi za wachawi hao hazina ulinzi kwa wale wote ambao hawako chini ya neno la Luba kabisa. Wanapenya kwa fumbo malango ya wanyama na watu kupitia mfereji usioonekana. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Moto Kalata Moto sura yake ya 4 mstari wa 16 hadi 21. Inasema namna gani? Hapo ndipo shetani mudima bobero mbaya alichukua mwonekano wa ukuu. Ni namna gani shetani alivyoanza sasa kuingiza uchawi katika hali isiyoonekana, yani katika ulimwengu wa nafsi. Hapo ndipo shetani mudima bobero mbaya alichukua mwonekano wa ukuu wa fahari, mashuhuri, taswira ya kiroho ya ngungwa ngando la lemba, ma elomba kumrazi. Ngungwa ngando ma elomba, yani dragoni ya mbinguni kubwa yenye nguvu na ya kutisha. Kwa hiyo shetani mudima bobe, ili kwamba apate sasa kumjia yule nyoka aiza joka dragoni wa nchi kavu, yeye alichukua mwonekano sasa wa dragon, yani nyoka ambaye ni wa mbinguni. Ndio mwonekano alikuja nao ili kuja kumvutia zaidi sana. Sio kumvutia kwa sababu tayari yule nyoka wa nchi kavu alikuwa tayari na mlango ambao uko wazi. Picha ya ukuu mashuhuri ilijidhihirisha kiroho kupitia lango la yule joka mkubwa dragon, ambamo mawazo yake yenyewe yalitoka. Kutoka hapo yule joka mkubwa dragon alipokea mafundisho ya hiari kutoka kwa shetani Mudima Bobe roho mbaya. Hakulazimishwa, ni hiari yake. Wakati wa uanzishwaji huo aliahidi joka kubwa dragon kwamba baada ya anguko langu, anayeelezea hapa ni moto, na lile la mto ni yeye joka dragoni ambaye atatawala juu ya dragoni zingine za baharini na ulimwengu mzima. Hii ilitokea kwa sababu shetani Mudima Bobero mbaya ana kwa ana hangeweza kuingia bila kujificha ndani ya boma la monda, yani bustani. Maana yake ni nini? Yani ni wakati ambapo shetani Mudima Bobe alifanya mazungumzo na huyo nyoka, akaingia ndani ya nyoka ili kuja kuongea na mwanamke. Nikupenda kuwaonyesha kwamba yani shetani, ya tuseme nyoka mwenyewe jinsi alivyokuwa bila shetani kuingia ndani mwake, yeye asingeweza kumdanganya mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume na mwanamke walipewa mamlaka ndani ya wanyama wote na juu ya wanyama wote, yaani walikuwa wanatawala wanyama wote. Lakini mwanaume na mwanamke hawakupewa mamlaka juu ya shetani. Hapana, ilikuwa ni kwa ajili ya viumbe vinavyoishi katika hali hii ya nafsi, lakini hapana shetani mlima bobe. Ndio maana shetani mlima bobe alipoingia ndani, ndio maana alimuweza mwanamke. Lakini bila shetani, kwamba shetani angemwambia tu uongee hivi bila yeye kuingia ndani ya huyo joka, asingeliweza. Huu ni ufunuo ambao mmepewa ndugu zangu. Shetani mdima bobero mbaya akamwingia yule joka mkubwa dragoni, akawa kitu kimoja naye. Mara tu shetani mdima bobero mbaya alipokwisha kumiliki yule joka kubwa dragoni, alienda kujionyesha kwa mto mama yenu kwa njia ya hila na ya kirafiki. Mnaona? Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 23 hadi 25 nasema, wakati nguva za majini zikiwapo pia katika ndoto, mtu aweza kuhisi kwa urahisi uzito wa mwili na ukandamizaji wa uchawi. Kuna wengi katika hali inayoonekana wanapolala, kuna mara utajikia kwamba kama vile umebanwa, yani mkono, mguu, hauwezi ukatingizisha mkono hata mguu, unapenda kulalamika, kuongea, sauti haitoki, ni kama vile inatoka kwa mbali, lakini hakuna chochote. Unapenda kutingizia hata kidole, haiwezekani, yani umebanwa. Ni kwa sababu kuna aina za demon wakati huu zinakuja kukaa juu yako, eh? Zinashika na mkono na nini, kila kitu hautingiziki. Sasa kweli kweli unatoa sauti, lakini hiyo sauti haitoki kwenye kinywa, bali ni nafsi yako inayolalamika. Lakini sasa hiyo sauti haitoki sasa kwenye, unaweza ukajisikia kwamba nisaidie, unajihisi kweli unaongea, lakini ni nafsi kweli anaongea na analalamika, lakini hiyo sauti haitoki katika hali hii inayoonekana. Unaweza ukasema kwamba labda umetingizisha mkono kweli kweli, ni kweli utakuta kweli mkono wako wa nafsi unatingizika, lakini katika hali inayoonekana hautingiziki. Kwa hiyo ni aina za demon ambazo zinavamia watu zaidi sana, kama ikiwa mtu amechoka sana, ni muda wa kutosha, labda halali sana, hizo demon huwa zinakuja kumvamia mtu, na lengo ni nini? Kumpagaa mtu, eh? Na ndio maana utakuta wengine unaweza ukaamka hivi tayari umeshakuwa mlemavu, waweza kuwa hivi, yani hauko sawa. Hilo ndio lengo, eh? Wakati huo wanapenda kukuingia na uwe kichaa, eh? Unaweza kupata kichaa moja kwa moja unamalizika. Kwa hiyo tufanye angalisho zaidi sana. Kuna nidhamu kubwa miongoni mwa Menguma Madiba, nguvu za majini na uongozi, yaani haki ya mzaliwa wa kwanza inazingatiwa sana. Ndivyo nilivyowaambia, kuna utaratibu katika ulimwengu wa giza la kichawi, yaani ikiwa ni mkubwa ni mkubwa, anaposema mwenda kufanya hivi ni pale pale wanaenda kutimiza. Hivyo ndivyo ilivyo, hakuna malumbano. Wakati jengu, yani nguva ya daraja la juu itoapo amri daima kwa manufaa ya wote, kwa Menguma Madiba, nguva za majini za chini yake, wao huitekeleza mara moja. Hivi ndivyo inavyosema, yaani ni mara moja unatekeleza. Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 373 hadi 377 inasema, wanawake wazungu na damu mchanganyiko waaguzi ambao hufanya vitendo vya uchawi kwa njia ya uchawi unaotokana na demon hutenda kwa kujua kwa sababu ya hiari yao. Yaani wao wanafanya hivyo, wana hiari, wanajua wanafanya, wanajua kile wanachokifanya.
Kuroga na kuharibu ni kanuni ya mafundisho yao ya sharti, yaani kuroga na kuharibu. Hayo ndio mafundisho ambayo wanafundishwa. Hiyo ni shurti, ni sharti wafanye hivi. Hofu wanayoizalisha kwa wasioanzishwa wengine, wazungu na damu mchanganyiko, inawaingiza katika hofu isiyoelezeka wakati wa usingizi wao. Ndio maana utakuta wengine unapoambia kwamba uende ukalale, anasikia woga, anafungua mlango, hapendi hata kufunga mlango kwa sababu ana woga wale ya juu. Menguma madiba, nguvu za majini, demon chatu na demon majeshi, yani majini, hupata nishati hii hasi kupitia wachawi waaguzi ili kuitumia kwa manufaa yao. Kwa hiyo hizo demon zinapokuja kutembea na watu zinabeba nishati zenu kupitia watu, kwa sababu ni watu ndio vyombo vyao, au wachawi wote ni watumishi wa demon, wanaenda kufanya hivyo, wao wanachukua alafu wanafanya gisi wanavyojua, mimi sijui gisi wanavyofanya. Wanapokuwa katika ndoto, mtu anaweza kuhisi uzito wa mwili kwa urahisi na kwa ukandamizaji wa uchawi. Haya pia tuliyaona katika mistari ambayo tumeongea. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kusema kwamba hii ndio asili ya uchawi yenyewe. Uchawi umetokana na namna gani, umeingia namna gani katika hali inayoonekana, na lengo la uchawi ni nini? Nyote mumeona lengo lake ni kitu gani. Kwanza ni kuhakikisha kwamba watu weusi wote wawe wachawi. Hicho ndio kitu cha kwanza, ili kwamba hesabu inayojulikana isipate kutimia. Watu weusi wazidi kujitenga na sheria za neno la Loba ili waangamie kweli kweli, hesabu isienee. Kwa hiyo watu wote wengine wote ambao watawajia ndugu zangu na kusema kwamba sijui wao walikuwa katika uchawi, sijui walikuwa wakitoka nje ya miili yao. Wengine watasema kwamba labda walikuwa wakimuona shetani ana kwa ana, waliwahi kuwa sijui waandishi wa shetani, sijui walifanya sijui mikataba na shetani ya damu, mambo kama hayo. Waliona shetani, waliona nguvu za majini. Hao wote ndugu zangu wanaokuja kuambia mambo kama hayo, wote ni wahongo mtupu. Msikubali, kwa sababu ni wahongo. Kwa hiyo mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Loba, anaendelea kujitukuza.